Nataka tutambue, walimu waendelee kukumbuka hilo, lakini na sisi wanafunzi tuendelee kukumbuka hilo kwamba kipindi cha michezo sio kipindi cha kutoroka na kwenda kula mapera, ni kipindi kwa ajili ya kwenda kushiriki michezo. Kwa methali inayosema kibaya hujitembeza na kizuri, tufanye hiyo biashara. Ukiwa na kipaji usilale nyumbani. Kipaji chako ulichonacho ni cha kwako peke yako, amekupa Mwenyezi Mungu, kioneshe, kitumie. Kitumie. Hiyo ni talanta uliopewa na Mwenyezi Mungu. Na Mungu wakati mwingine anaweza kukuuliza, nilikupa talanta hii, mbona hukuifanyia kazi? Haya mnayoyafanya, mnavyoimba, mnavyopiga ngoma, mnavyocheza mpira, ni talanta ambayo lazima uithamini. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyokuumba ameweka kitu hicho ndani yako.
Mashindano haya ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ambayo ilielekeza kurejesha michezo mashuleni na kutafuta njia sahihi ya kuhakikisha vijana wanashiriki katika michezo wakiwa na masomo, wakiwa wanaendelea na masomo kwa wakati mmoja. Jambo hili ni uamuzi mzuri ambao unarudisha ari na hamu ya watoto kupenda masomo, kwa sababu ukishakuwa na ratiba za michezo basi hata mahudhurio ya vijana shuleni yanaongezeka. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi huu wa kurudisha michezo hii katika mashule yetu ili kuwezesha vijana kuonyesha vipaji vyao katika nyakati hizi.
Katika mashindano ya mkoa ya UMITASHUMITA mwaka uliopita tulishika nafasi ya pili kwa ushindi wa jumla kimkoa. Mashindano ya UMISETA tulishinda na kuwa wa kwanza kimkoa. Mchanganuo ni kama ufuatao. Mwaka 2021 netball tulikuwa wa kwanza kimkoa, fani za ndani wa kwanza, riadha wa tatu, handball wa pili, volleyball wa kwanza, mpira wa miguu kwa wavulana wa pili, mpira wa miguu kwa wasichana wa kwanza na kimkoa tukawa wa pili. Mwaka 2022 netball tulikuwa wa kwanza kimkoa, fani za ndani wa kwanza kimkoa, riadha wa pili kimkoa, handball wa kwanza kimkoa, volleyball wa pili kimkoa, mpira wa miguu kwa wavulana wa kwanza, mpira wa miguu kwa wasichana wa pili na kimkoa tukawa wa kwanza.